Ladies and gentlemen, there will be no escape route for President Ruto come 2027. Sijui Ruto atatorokea wapi katika uchaguzi wa mwaka 2027. Gen Z ndio wengi wamemkataa. Wakenya ndio wengi wamemkataa. Imefika kipindi ambapo Rais Ruto anatumia pesa kuweza kuwanunua wananchi kufika kwenye mikutano yake. Ninazungumza nini? Naomba usikilize kanda hii kutoka mwanzo mpaka mwisho uweze kupata ujumbe. Wanafunzi wa chuo cha Chuka University branch ya Tharaka University mnamo siku ya Ijumaa waliweza kukataa hotuba yake Rais William Ruto ambayo ilikuwa inasomwa kwa niaba ya Rais William Ruto na mwanafunzi ambaye anagombea cheo cha shule. Ninaambiwa kwamba katika shule ya Tharaka University branch ya Chuka University wanafanya uchaguzi wa wanafunzi, na siku ya Ijumaa palikuwepo na forum function katika chuo cha Tharaka University. Mmoja wa mwanafunzi ama mmoja wa mwanafunzi ambaye anagombea kiti cha uongozi katika hiyo shule ya Tharaka University inaonekana kwamba yuko na ukaribu na Rais William Ruto. Sasa akaweza kupewa kitu ambacho kinaitwa hotuba ya Rais Ruto, aenda asomee wanafunzi wa Tharaka University branch ya Chuka University. But as soon as huyu mwanafunzi aliweza kusimama mwenye anagombea kiti cha uongozi katika shule ya Tharaka University branch ya Chuka University, alipoanza kuisoma hivi, wanafunzi waliweza kuingia kwa mayowe wakiimba "Ruto must go, Ruto must go", kuonyesha hawaridhiki na utawala ambao uko mamlakani. When I tell you there will be no escape route for President Ruto come 2027, sijui mnafikiria kama ninacheza. I don't lie. Let me tell you, the Gen Zs are now commanding the country. Wako na kura nyingi na wengi wao wanasubiria IEBC iweze kuundwa, iwekwe mamlakani, waanze kujisajili kama wapiga kura. Ladies and gentlemen, ninaambiwa kwamba maandamano haya ya kuweza kuimba "Ruto must go" katika chuo cha Tharaka University branch ya Chuka University yaliendelea na yakagain momentum, yani yakaendelea kuongezeka, yani yanaongeza chumvi na sukari, kitu ambacho kiliweza kufanya yule ambaye alikuwa amesimama kusoma hotuba yake Rais William Ruto kuacha, na inaonyesha kwamba wanafunzi hawa hawakubaliani na uongozi wake William Samoei Arap Ruto. Mwanafunzi huyu alipoweza kuzidi kujaribu kusoma hotuba hii alipigiwa kelele. And here is the tape. There will be no escape route for President Ruto. And by the way, kama haujui, Tharaka University ni branch ya Chuka University. Na hizi universities ziko ndani ya Tharaka Nithi County. Tharaka Nithi County ndipo naibu rais Kithure Kindiki anatoka. Tharaka University ndipo nyumbani kwake naibu rais Kithure Kindiki. Kama haujui, Kithure Kindiki alikuwa wakati mmoja senator wa kaunti ya Tharaka Nithi, I think kwa awamu mbili, 2013 up to 2017, 2017 up to 2022. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Hivyo hapa ni nyumbani. Kipindi hapa haya yanatendeka nyumbani kwake, it seems that wananchi hawataki serikali ambayo iko mamlakani. It seems that vijana hawataki serikali ambayo iko mamlakani. Kindiki ataficha wapi sura? Hapa ni nyumbani kwake. Ataenda kuambia nini William Ruto? Na mambo kama haya ndiyo yanafanya William Ruto anawatukana wananchi. Eti kwamba wale wanamwambia eti ameanza siasa mapema za mwaka 2027 eti wanaendesha. Maneno kama haya ndiyo yanakasirisha William Ruto na jamu vibaya sana. Unajua nikwambie nini wapenzi watazamaji? Kipindi ambapo mmeweza kuona hao wanafunzi wanapiga kelele hivyo, wanaimba kwamba Ruto must go, ni ishara kwamba wanafunzi hawa wanaonyesha utengano kati ya vijana na serikali. Vile vile wanafunzi hawa wanaonyesha wazi utengano ambao upo kati ya serikali na wananchi. These Gen Zs who were shouting Ruto must go, they are showing out the disconnection between the regime and the people. Serikali inasema mambo yake eti kwamba uchumi umekaa sawa. Nimeona wakieneza propaganda zingine online, oh sijui William Ruto ameweza kuteremsha unga, oh sijui William Ruto ameweza kufanya nini. But it seems that there is a disconnect between Kenyans and the regime. Kwa sababu hii ndio ile serikali ambayo ilikuwa inasimama. William Ruto alikuwa anasimama kama ni Tharaka Nithi, watu wanajaa pomoni. William Ruto alikuwa anasimama Kiambu, zaidi ya 5,000 watu wanakuja kwenye mkutano wake. Akisimama upande wa Nairobi, watu wanajaa pomoni. Akienda Nyeri, watu wanajaa pomoni. Akienda Nyandarua, hatuzungumzi. Sasa hivi watu hawana imani kabisa na serikali ya Bwana Ruto. But ladies and gentlemen, why do you think these students were chanting Ruto must go? I do say that in politics, nothing happens out of a mere coincidence. Everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics happens for the sake. Hakuna kitu kwa siasa ambacho kinatendea tu kinatendeka wafla ama ghafla. Kitu kinatendeka kikiwa na sababu. Kama wewe ni mgeni, piga subscription. Tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu subscription yako itafanya kituo hichi kiendelee kugrow, mpenzi mtazamaji. Na vile vile ninaomba uweze kuniambia sehemu ambayo uko. Kama uko +254 nijulishe mkoa ama ukipenda county. Kama uko nchi ya taifa la Kenya, ninaomba uweze kunifahamisha mahala ambapo ulipo. Ladies and gentlemen, reason number one ambayo imeweza kufanya wanafunzi hawa kukataa hotuba yake Rais Ruto na kushout kwamba Ruto must go, I think if I'm not wrong, and you can correct me this, it is because of bad university student funding model. Rais Ruto aliweza kuondoa ule mfumo ambao ulikuwa na wasponsor wanafunzi ambao wameweza kupita kuelekea chuo kikuu kuingia kwenye university. Akaweza kuleta a new student funding model ambayo inaonekana kwamba it favors wanafunzi wa matajiri. Kwa sababu gani? Waliweza kuintroduce kitu ambacho kinaitwa bands, band 1, band 2, band 3, band 4. Mahala ambapo band 1, band 2 unakuta kwamba wanalipa pesa kidogo. But sasa watoto wa maskini wako band 4, 5 and 3. Mahala ambapo mwanafunzi anaambiwa alipe pesa nyingi sana. Mahala ambapo mwanafunzi anaitishwa almost 90K kuweza kulipia semesters. Sasa mzazi atatafuta chakula ambacho kimekaa bei ghali. Mzazi atatafuta pesa aweze kununua nguo, aweze kununulia watoto nguo, ama atatafuta 90,000 aende kulipa semester.
So it is because of high cost of education ndio iliweza kufanya wanafunzi wale kuweza kupiga kelele jinsi ambavyo iliweza kuona. Because as we speak, and you can tell me this, most of the university students hawajaweza kurudi shuleni mpaka sasa hivi. Mostly first years and second years hawajaweza kurudi kwa sababu the new student university funding model is dead, is not working.
The new funding model, the union is very clear, we have rejected it. Because one, we have not been told the mode of disbursement. How will it be disbursed? Where will we get the salary? Another thing, how can my parents' background determine my future? If my parents are poor, you should not announce it to everybody that now you, Wasonga, you come from a poor background, you are in band one. So when I walk in campus, everybody knows I'm in band one. Oh, this is a needy student. Will I even study? Huh? Huh? Oh, this one is a needy student. He's very needy. He's in band one. Will I even concentrate in class? Huh? Even when I'm doing exam, everybody knows my band. Oh, this one band one, very poor.
The girls will avoid you and you will not marry.
Even girls will avoid me. Oh, kumbe huyu ni from just a needy background. Huh? Let all universities be funded. Don't use my parents' background to determine my future. You are traumatizing students in public universities. Hiyo ndio sababu wanasema wanainama tu. Badala ya kusoma wanainama tu.
That so long as you are an adult, which is 18 years, you are under no obligation of your parent to take care of you. A parent can only take care of you under their own volition, that they want to take care of you. But they are not even allowed to take you to university. So then, why are you putting different bands to discriminate on the 18-year-olds who are joining universities, who have never gotten any job, who are earning nothing? The only way an 18-year-old can get money is through the law of succession under probate and administration, where if a parent dies testate, means that a parent died with a will, then the testator, that parent who wrote the will, probably left a property or a legacy or a gift in the name of that child. Then that child will have money because they've inherited something.
Number 2, ladies and gentlemen, ambayo iliweza kufanya wanafunzi hawa kukataa hotuba ya Rais Ruto, unaona kwamba wanaimba "Ruto must go", and as time goes by ndio momentum inaongezeka. I think it is because of unemployment opportunities. There is no job opportunities. Wanafunzi hawa wengi wao unakuta wako kwenye chuo kikuu ndio wanasoma, tujakataa, wanasoma vizuri na wanasema kwamba ufunguo, yani masomo ndio ufunguo wa maisha. Wanasoma vizuri, lakini swali ambalo wanaulizana ni hili: serikali hii iko mamlakani, maybe wengine wao watagraduate this year, maybe wengine watagraduate next year, watapata wapi kazi za kuweza kuendeleza nazo maisha? Because mzazi yeye kipindi ambapo amekusomesha, amekupeleka university, umemaliza, anajua kwamba sasa huyu mwanafunzi nimemsomesha primary, nimemsomesha secondary, nimemfundisha university, now it is his or her turn. Amemaliza, atafute kazi angalau aweze kusaidia wadogo zake kama yeye ndio kifungua mimba kama mimi. Lakini sasa unapata yule mwanafunzi amegraduate, amekuja nje, ametamak, ametembea, slippers imeisha, kiatu kimeisha, hajawahi pata kazi tangu Januari mpaka Disemba. And you think those Gen Zs watapenda serikali? Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Wengine wa wanafunzi hawa ambao wako kwenye vyuo vikuu, wengine wao wako na ndugu zao ama wako na cousins ama wako na uncles ambao wamemaliza kutoka universities, lakini maybe uncles, cousins, relatives wameweza kutembea 2 to 3, 4, 5 years na hawajapata kazi, na wao wanajiuliza sasa tukimaliza tutaenda wapi?
Kipindi ambapo serikali iliweza kutuahidi kwamba itapeana ajira kwa vijana. Unamaliza shule, umesomea ualimu, umesomea udaktari, unaambiwa kwamba weka digrii kwa nyumba, kuna kazi ya mjengo. Vijana tumeelewana? Vijana nyosheni mkono. Vijana tunaelewana? Kazi ni kazi. Weka certificate kwa nyumba, weka diploma yako kwa nyumba, weka bachelor yako kwa nyumba, kuna kazi ya mjengo. Sasa na hatujasema eti kwamba mjengo ni mbaya. Kazi ni kazi, but at least unajua ukipandisha mtu cheo anasikia vizuri. Ndio hata yeye atakuwa na moyo wa kuweza kuadvise wanafunzi wasome. Sasa mtu amefika university, ametamaki, ametafuta kazi, kazi hakuna. Do you think huyo mtu ataambia mwanafunzi asome? Huyo mtu ndio yule anaambianga wanafunzi msome, msisome, Kenya hakuna kazi. Number 2, mnaelewa hawa ni vijana wa Gen Z. Na vijana wa Gen Z mwaka uliopita waliandamana. Kipindi ambapo waliandamana kupinga mswada wa bajeti, vijana wenzao waliweza kuuawa. Vijana wenzao waliweza kutekwa nyara, wengine hawajawahi patikana mpaka sasa hivi. Disemba vijana wa Gen Z waliweza kutekwa na serikali ya Bwana Ruto kwa sababu wanapinga serikali ambayo iko mamlakani ambayo inawanyanyasa wananchi. Do you think how vijana wamesahau? Unajua Ruto anafikiri kwamba Wakenya wanasahau haraka sana. Let me tell you the fact how vijana hawajaweza kusahau. So wanakumbuka kwamba Ruto yeye ndiye anafanya haya mambo. Ruto utawala wake ndio unafanya haya mambo. So that is the reason as to why wanaimba Ruto must go now and then. Number 4 na ya mwisho, I think it is because of Ruto's bad policies. Sheria mbovu ambazo zinatoka kwa utawala. Mara tumeambiwa kwamba sijui ng'ombe waweze kuchanjwa, yule ambaye anapinga ng'ombe kuchanjwa yeye ni mjinga. Mara tunaambiwa kwamba lazima uweze kutoa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu, lazima uweze kutoa pesa za SHA, lazima uweze kufanya hili na lile. Sasa unakuta kwamba zile sheria mbovu pamoja na ushuru mwingi ambao serikali hii inaleta, dictatorship ambayo iko kwa hii serikali, corruption ambayo iko kwa hii serikali, inachochea vijana wengi kutokuwa na imani na hii serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto. And that is the reason as to why unasikia vijana hao wakipata muda tu kidogo hivi, Ruto must go. Na msiniambie eti kwamba hawa ni Wakikuyu. Hawa si Wakikuyu. University iko na wanafunzi wengi. Kuna wengine kutoka Kisii. I think you saw someone like Nyakundi there. Nyakundi ni Mkikuyu. And I'm very sure in that group there is someone called Kiprotich or Limo. Limo ni Mkikuyu. And I know very well in that group ambayo ilikuwa ina shout kwamba Ruto must go, there must be Otieno, there must be Okoth, there must be Omondi. Kwani Omondi na Okoth ni Otieno? Ni Wakikuyu? Sijui ni kipi ambacho William Ruto atakifanya ili kuweza kurudisha imani ya wananchi kuelekea kwa serikali. Mimi ni mdogo, lakini Rais Ruto akitimiza ahadi za kampeni, aache abductions, haki iweze kupatikana kwa wale ambao waliweza kuuawa kipindi cha Gen Z, kazi zipatikane kwa wingi, university masomo yakae sawa, pamoja na dictatorship iweze kuisha katika taifa letu la Kenya, bila shaka atakuwa ameweza kuteka nyoyo za wananchi kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini akipiga kampeni mapema, kipindi ambapo anapaswa kuweza kutufanyia kazi, ataenda nyumbani asubuhi na mapema sana. See you in the next video. Sijui wazo lako ni lipi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Ukipiga subscription alafu uweze kushare content hii, mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Asanteni sana.